Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kufuzu AFCON ambao tumeweza kuutazama, mchezo kutoka katika grupu I, basi ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Gaboni wakiwa nchini kwao wakiwalika DRC ama Kongo, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya DR Congo kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, ambapo tunaweza kusema kwa sasa DR Congo wameweza kutanguliza mguu mmoja katika kufuzu hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024. Tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu Fiston Kalala Mayele pamoja na Henock Inonga Baka Varane, wachezaji wa Simba na Yanga, ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata nafasi ya kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo katika kampeni ya kufuzu michuano mikubwa ya AFCON. Mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya DR Congo kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambazo zilipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la DRC lilipatikana katika dakika 34 kupitia kwa Aaron, ambapo Aaron Tshibola alipokea cross safi iliyopigwa na Arthur Masuaku, mchezaji anayecheza kwa mkopo Besiktas ya nchini Uturuki akitokea West Ham United ya nchini England. Lakini mara baada ya timu ya taifa ya DR Congo kuweza kuongoza kwa bao moja mpaka half time, katika kipindi cha pili kocha Sebastian akaweza kumtoa Yoane Wissa, mchezaji anayecheza klabu ya Brentford ya pale nchini England katika ligi kuu English Premier League. Basi kwa upande mwingine akaweza kuingia mwamba Fiston Kalala Mayele dakika ya 74, na katika dakika ya 83 kutokana na cross iliyopigwa na Meschack Elia ya mpenyezo, basi mwamba Mayele akaweza kukutana na cross hiyo na kuweza kudribble mpira kutoka nje ya box na kuingia nao ndani ya box kisha kuweza kustrike mkwaju mkali, na mara baada ya hapo timu ya taifa ya DR Congo wakaweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0 wakiwa ugenini dhidi ya Gabon inayoongozwa na Captain Pierre-Emerick Aubameyang, mchezaji ambaye amepita katika vilabu vya Dortmund, Arsenal, Barcelona na kwa sasa yuko Chelsea. Basi Mayele akaweza kutetema mbele ya Pierre-Emerick Aubameyang na kuweza kuenda nje na kuweza kuwatetemesha mwamba anaofahamika kwa jina Henock Inonga Baka Varane ambaye hakuweza kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha DR Congo. Na ikumbukwe Mayele aliweza kutumia dakika 26 kucheza mchezo huu na kuweza kufunga bao moja, na mwamba Mayele hili ni goli lake la kwanza kunako timu ya taifa ya DR Congo. Na ukiangalia takwimu zinaonyesha aligusa mipira bara 11 huku akipiga pasi 4, lakini pasi mbili ndizo zilizofika kwa usahihi, lakini ameweza kupiga shuti moja na shuti hilo likaweza kuzaa goli ambalo limeweza kuifanya DR Congo kwa sasa kuwa kileleni katika msimamo wa kundi I, na ifahamike kwa sasa wamecheza mechi tano. Katika mechi tano hizo wanaongoza kundi, na kwa upande mwingine kwa sasa anayekamata nafasi ya pili ni Gaboni ambaye naye pia ana alama 7, huku DR Congo naye akiwa na alama 7. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kama unampenda Mayele like, kama unampenda Inonga like video hii. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.